Miaka miwili iliyopita, tandavu ya corona ilivuruga mifumo ya afya kote duniani na Kenya ikiwa mojawapo ya yale yaliyokumbwa na msukosuko wa sekta hii.
Namna katika juhudi za kudhibiti kuenea kwa virusi vya corona humu nchini, haswa kwenye vitongoji duni vya Nairobi, Rais Uhuru Kenyatta aliamuru ujenzi wa haraka wa hospitali 24 chini ya usimamizi wa shirika la huduma kwa jiji la Nairobi NMS.
Na hospitali 15 tayari zinatumika jijini, lakini je, hospitali hizi zimekidhi mahitaji ya wenyeji katika mitaa hiyo miaka miwili baadaye?
Na je, hali yake ikoje?
Na kwenye makala yetu maalum ya upekuzi, mwanahabari wetu Safi Godana Mamo anazamia taarifa hii.
Ilikuwa katika kilele cha mlipuko wa tandavu ya corona ulimwenguni mwaka wa 2020 ambapo Rais Uhuru Kenyatta alitoa amri ya kujengwa kwa hospitali za NMS katika mitaa 13 ya mabanda jijini Nairobi kama njia moja ya kukabiliana na virusi hivyo kwenye mitaa hiyo iliyokuwa na changamoto nyingine nyingi hata kabla ya tandavu hiyo. Janga la corona lilipotua mji mkuu wa Nairobi ambao una zaidi ya wakazi milioni 4, mji huu ukawa mojawapo ya kaunti ambazo ziliathirika sana na virusi hivyo. Kutokana na janga hilo, Nairobi ikawa miongoni mwa kaunti zilizofungwa. Wakati huo wa corona kutua Kenya, Rais Uhuru Kenyatta alibuni shirika la huduma za jiji la Nairobi NMS na kumteua mwanajeshi Jenerali Mohamed Badi kuwa mkurugenzi mkuu wa shirika hilo. Jenerali Badi na Rais Kenyatta walianza ziara ya usiku katika mitaa ya mabanda jijini Nairobi. Kuhakikisha huduma bora katika mitaa hii ikawa ni kazi aliyoipa kipaumbele kiongozi wa NMS.
We discovered that none of them had a hospital. In fact, the first one that we visited was Mukuru kwa Ruben, where there was a dispensary run by a Dutch Catholic that had a bed capacity of 7 beds, and this was only for maternity. That is when His Excellency, through the national government, ordered that we build all informal settlements a hospital each.
Lakini je, hospitali hizi zinafanya kazi iliyolengwa? Kwenye makala yetu maalum ya upekuzi, runinga ya Citizen ilitathmini hali ya baadhi ya hospitali za NMS kubaini iwapo zilikuwa kweli zikifanya kazi kama ilivyolengwa. Tulichunguza hali ya hospitali 8 kati ya 15 ambazo zimeagizwa, na kazi yetu ilikuwa ni kuchunguza kama hospitali hizi zina huduma kamili za afya kwa Wakenya ambao wanazitegemea. Tulijifanya wagonjwa na kutembelea hospitali hizi 6 mchana na 2 usiku kutaka kujua kama malalamishi ya baadhi ya Wakenya kuhusu huduma za afya wanazopata kutoka hospitali hizi ni kweli au la. Kazi yetu ya uchunguzi inaanzia hapa katika hospitali hii ya South C Jina Avenue.
Ingia huko ndani, tuulizie.
Ni saa 2:40 asubuhi. Hapa hakuna shughuli nyingi. Sehemu ya wagonjwa kusubiri haina watu isipokuwa huyu mwanaume ambaye tunampata kwenye sehemu ya kupokea wagonjwa.
Kliniki imefungwa mpaka saa ngapi?
Tukisubiri mwelekeo kutoka kwa wahudumu wa afya hapa, wahudumu wawili wanajitokeza na kutueleza taswira kamili ya hospitali hii.
And unfortunately, we are not offering services.
Huh?
From 11, we are not offering services.
From 11 kama from 11 a.m.
From 11 last week, we are not offering any services. You can even see for yourself the way the facility looks like. And the bosses are aware. We are waiting for them to act. You can never work in such a dirty environment. Yes. They know the reasons why, and we are waiting for them to sort out the problem before we can commence on any work.
So we go out, look for another.
To another facility for now, meanwhile.
Tunaondoka hapa tukishangaa ni kipi kingetokea ikiwa kweli tungekuwa wagonjwa wanaohitaji huduma za afya za dharura. Saa 3 kasorobo tunaelekea hospitali ya NMS ya Mukuru.
Wahudumu wa afya hapa wanahudumia watu wengi. Mhudumu huyu wa afya anatuelekeza katika duka moja katika majengo ya hospitali hii ili kununua kitabu ambacho kitatumika kurekodi maelezo yetu.
Sasa sana mulu.
Mwanaume huyu anatuhudumia na dakika 25 baada ya saa 3. Kisha anatuelekeza kwa daktari ambaye anapendekeza uchunguzi wa kimaabara wa kifua kikuu baada ya kutathmini dalili zetu. Tunatumwa nje ya hospitali hii kwa vipimo hivyo katika maabara ya kibinafsi kwa gharama ya shilingi 500. Sababu kuu, kemikali za vipimo hivyo hazipatikani hapa hospitalini.
Ni wanatumanga yenye hawana. If they don't have the level, hizo zingine wanafanyia ndani.
Dakika 10 baadaye tunapokea majibu yetu na kurejelea hospitali ya Mukuru kwa daktari wetu aliyetutuma hapa kwa ukaguzi wa matokeo. Daktari kisha anatuandikia dawa 4 tofauti ambazo tunafaa kuchukua kutoka famasia ya hospitali hii. Hata hivyo, mhudumu wa duka hili la dawa anatufahamisha kuwa kati ya dawa hizo ni moja tu tunayoweza kupata.
Hizo nimeweka X, zote ni za kununua.
Okay.
Naona tu shelf hakuna kitu hata moja.
Ah.
Nyuma hapo.
Kituo cha afya cha Soweto katika eneo la Kayole, Nairobi ni hospitali ya kiwango cha level 2 inayosimamiwa na NMS. Ukiitazama kutoka nje, inaonekana ni hospitali safi. Kama kawaida, vipimo vyetu vinachukuliwa, kisha tusubiri mwelekeo wa wahudumu wa afya. Daktari huyu anatushauri ipasavyo kuhusu maumivu ya kichwa na dalili kama vile ya mafua tuliyowasilisha kwake. Kisha anatuandikia madawa tofauti ya kutuliza maumivu.
Unameza mbili at once, eh? Mbili leo, kesho, kesho kutwa. Hizo zingine mbili mtanunua.
Siku ya pili tunatembelea hospitali tatu: Ngomongo, Ng'ondokamulu na Zimmerman Pickens. Hapa hali ni sawia na hospitali zingine tulizotembelea hapo jana. Huduma za matibabu zinaanza na madaktari, lakini dawa hazitoshi au hazipatikani hapa. Katika kituo cha afya cha Ngomongo tulijiwasilisha kwa wahudumu wa afya.
Hiyo painkiller, hizo zingine utabuy nje. Mwambie akuweke stamp. Sawa. Oh. Ameniambia naweza pata hapa painkiller.
Hakuna jana.
Ng'ondokamulu ni hospitali ya kiwango cha level 3 ambayo pia inatoa huduma kwa wagonjwa wa kulazwa.
Kuna dawa ameandika.
Kuna dawa?
Hapa pia tunajiwasilisha kwa daktari kwa mashauriano, lakini mhudumu huyu anasoma maagizo ya daktari na kutufahamisha kuwa dawa hizo hazipatikani hapa.
Hizo hatuna. Hakuna, si ndio?
Tunafunganya virago vyetu na kuelekea hospitali ya Zimmerman Pickens. Hapa mmoja wetu anajifanya mgonjwa. Kama ilivyo ada na desturi, masharti ya kupata huduma za matibabu katika hospitali zote za NMS ni kuwa na kitabu hiki cha kurekodi vipimo.
Karibu.
Tunaelekezwa ghorofa ya kwanza kwa daktari.
Habari yako?
Nzuri.
Shida ni gani leo?
Nimekula chapati fulani.
Aha.
Nikasikia immediately inanikoroga tumbo.
Tutachukua hizo dawa. Itakusaidia. So sana sana ni acidity, hiyo gas imekuwa mingi.
Dawa 3 kati ya 5 zilizoandikwa na daktari zinapatikana huku, nyingine 2 tukishauriwa tuzinunue nje ya jengo hili.
Hii unaona hii nimeweka star na hii hatuna. Utanunua hii na hii, alafu uzinunue zote, alafu utaanza at the same time.
Katika azma yetu ya kutaka kujua iwapo huduma za matibabu zinatolewa usiku pia katika hospitali za NMS, tunatembelea hospitali iliyomo mtaani Eastleigh na ile ya Uthiru Muthua Ijumaa usiku. Katika hospitali ya Eastleigh ambapo wagonjwa wasiolazwa wanatibiwa.
Ai, hapa sasa mpaka Monday.
Mpaka mwana. So usiku haifanyangi kazi?
Haifanyi sai. Walikuwa wanafanya kitambo, lakini sasa walisema corona corona akatoroka.
Ah.
Sasa kaja Disemba.
Hapa ni upande wa huduma kwa akina mama wajawazito katika kituo hiki cha matibabu cha Eastleigh.
Ina operate 24 hours.
Oh.
Yes.
So tunaweza leta mtu.
Yeah, saa ngapi ama hata kama ni saa ngapi.
Ah.
Yeah, unakuja tu na gonga gonga hiyo mlango.
Atapata madaktari?
Wako throughout. Hapa ni kama polisi. Huwezi kosa mtu.
Hospitali ya Uthiru Muthua. Tunapofika, tunakutana na wafanyikazi wawili wa kike na mlinda lango. Tunawasilisha mmoja wetu kama mgonjwa. Saa 4:30 ya usiku na tunaondoka hapa bila dawa zozote. Baada ya kuchunguza hospitali hizi 8 kivyetu, tuliomba ruhusa wasimamizi wa hospitali za NMS kwa ziara rasmi katika baadhi ya hospitali hizi. Pendekezo lao ni hospitali ya Kayole Soweto, kituo ambacho tayari tulipiga picha za siri, na hospitali ya Kibra Level 3 ambayo imeongezwa kwenye orodha ya hospitali zingine 8 tulizotembelea. Hospitali ya Kibra Level 3 iko eneo bunge la Kibra. Hospitali hii inaonekana kuwa safi na wagonjwa wengi. Hii ndio foleni ndefu zaidi tuliyokutana nayo katika hospitali zote za NMS tulizotembelea wakati wa uchunguzi wetu. Kila kitu kinaonekana shwari hapa. Katika hospitali ya Soweto Kayole, katika duka la dawa kuna mabadiliko. Wakati huu rafu zina dawa za kutosha. Cecilia Nduko ni mgonjwa anayesubiri huduma za matibabu.
Tunaambiwa zingine unaweza kuwa hakuna, tunaandikiwa tunanunua.
In our pharmacy, it is stocked with drugs. We don't have a problem really, but I know the NMS is working on adding more drugs because the population is really high.
Siku chache zilizopita tulikuwa hapa kupiga picha za siri na hata tukatumwa nje kununua baadhi ya dawa, kwani hospitali hii haikuwa na dawa za kutosha, tofauti na tunayoarifiwa na wafanyikazi hapa leo. Kutaka kujua kiini cha changamoto zinazokabidhi hospitali za NMS, tunazungumza na mkurugenzi mkuu wa NMS Jenerali Mohamed Badi. Badi anadai kuwa alipochukua usukani wa NMS jijini Nairobi, kati ya zaidi ya watu milioni 4 wa Nairobi, takriban 47 walikuwa wakimiminika katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta KNH kwa huduma za matibabu ya wasiolazwa, hali ambayo anasema kwa sasa imebadilika baada ya hospitali za NMS kuanzishwa na kupunguza idadi ya wagonjwa wanaotembelea KNH kwa 60%.
So I bumped into these complaints from Kenyans on social media, Twitter specifically, that some of these hospitals do not have drugs. Of course, we had to do our own research and our own investigation. So we visited some of them, and unfortunately, we also experienced the same. So what do you have to say about that?
We inherited a huge bill, and we have just finished paying off KEMSA last week. So that challenge too was there. And it's still going to bite into us because some of the medical suppliers that were supplying some of the county hospitals before NMS came have still not been paid up to date.
Kuhusu malalamishi ya Wakenya kwenye mitandao kuhusu huduma, Badi alikuwa na haya ya kusema.
And unfortunately, some of these companies have even gone bankrupt because of these huge bills. It's a headache that we inherited. We can't run away from it.
Changamoto ambazo Badi anakiri haziwezi kukosekana.
The other challenge we are facing is that most of these level 3, level 2 hospitals were supposed to operate day only. But Wananchi reached out to His Excellency the President saying, you have built us so many hospitals, we can't get service at night. So again, a new directive was given to operate them 24 hours. So we are struggling now to get employees, new medical employees, to To run those facilities 24 hours.
Do you think the rollout of these hospitals happened too quickly?
In fact, if you would ask me, we are slow because we were supposed to finish all 24 hospitals within a year. And so far we have done 50. We have had challenges in space. In some areas, we had to negotiate either to move our chief's office in order to build a hospital.
Safi Godana Mamo, Runinga ya Citizen.